Ndio ule.
Ako wapi?
Ndio ule.
Kai wapi?
Ndio ule.
Wapi?
Piga magoti, mkono juu. Tupe fagio huko. Wacha kuniangalia.
Kama unanifungia hapa hivi na mamangu akupatie pesa ujue si hatunanga pesa.
Nyamaza na ucooperate.
Ndio mama, nilikuwanga nimetekwa nyara nikiwa shule nikaletwa katika msitu mkubwa.
The last time she was seen outside the school compound. Habari ya masiku.
Nyenyenyenyenye. Waniuliza habari ya masiku unashindanga nazo. Usiniulize habari ya masiku mwalimu, unakaa na ishingi na siku mimi. Kwa majina naitwa Halima, na mimi kama Halima mimi ni mwanabiashara na niko na watoto watatu, vijana wawili na msichana mmoja. Lakini msichana si mtoto wangu wa kumzaa, la hasha. Huo msichana anaitwa Anita na mamake alikuwa jirani yangu, lakini akaaga dunia, ikabidi nichukue Anita nikaanza kumlea. Hawa watoto wote wananitegemea, manake mimi sina bwana, bwanangu aliaga dunia. Sasa leo nikiwa kazini nilipigiwa simu na Abdalla na alichonifahamisha kilinitia wasiwasi. Hebu sikiza.
Ndugu, ndugu, ndugu tulia, ndugu tulia. Ndugu tulia, tulia. Wacha nipigie mama.
Halo, wasemaje Abdalla?
Halo. Tafadhali njoo nyumbani, manake hali ya Mustafa imeharibika mama. Joto imeanza kumpanda mama.
Kwani nini chaendelea?
Mama hata anachemuka.
Ati anachemuka?
Ndiyo mama.
Kwani Abdalla ukarusha mtoto wangu ndani ya sufuria, wewe unanipikia mtoto?
Hapana mama.
Mbona anachemuka ili chakula?
Hapana mama.
Na mbona anachemka?
Ni ile ugonjwa yake.
Ah, sasa Abdalla naja sasa hivi, sawa sawa. Pigia yule daktari mwenye anakuanga na chemist hapo chini, mwambie kuja nyumbani angalie Mustafa naja sasa hivi, wasikia?
Sawa mama, harakisha, sina la kufanya.
Hamna neno mwanangu, naja sasa hivi.
Ndugu, ndugu tulia. Ndugu. Hello daktari.
Aki Mungu, mambo gani haya? Mbona Mungu akubali nipitie shida mingi hivi? Ah, lakini Mungu najua japokuwa napitia shida hivi, mi najua bado unanipenda na utoniacha kamwe. Natumaini nikifika nyumbani nitapata Mustafa wangu akiwa salama salmini. Jirani, niangalilie hapa naja, sawa? Hamna neno, naja sasa hivi. Ah!
Abdalla, hali yake sio mbaya.
Ndio daktari.
Hivi karibuni atakuwa sawa, lakini hakikisha kuwa anakula chakula cha kutosha na anakunywa maji ya kutosha, kwa kuwa njaa ndio inamfanya akuwe hivi.
Njaa ndio inamsumbua.
Ay, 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 ay.
Mama.
Wanita mama na nimeumia.
Pole mama.
Mama,
Mtoto wangu anaendelea vipi? Lakini hata kama nimeumia lazima ningekuja juu mtoto wangu Mustafa. Daktari, nini mbaya na Mustafa?
mtoto wako yuko sawa.
Nini amsumbua?
Ah, ni njaa.
Ati njaa.
Njaa ndio inamsumbua.
Njaa venye anakula huku kama fisi, njaa yamsumbua kivipi?
Ndio mama.
Yaani nimekuja huku wote kwa sababu ya njaa. Njaa inamsumbua nini huyu?
Mustafa.
Undi anakula sana kwa hii familia yetu alafu njaa inamsumbua. Hebu amuka hapo.
Ah, wachana naye, wachana naye.
Toka nje, amka.
Ndio mama.
Mustafa amuka, acha kujifanya.
Hapana, Halima hajifanyi.
Huyu ni kujifanya na amuka Mustafa.
Ah, la. La hasha Halima.
Ni mgonjwa cha ukweli.
Ni mgonjwa ukweli.
Oh, amna, pole sana Mustafa.
Tulia.
Mimi nadhani anajifanya. Sasa daktari utafanya vipi?
Nimemwelezea Abdalla jinsi ya kufanya ili asigonjeke tena.
Oh. Hamna neno daktari, utamshughulikia basi. Hamna. Hiyo simu yako Elia.
Sio
Ni simu yangu. Mwalimu mkuu. Halo mwalimu. Na mwazungumza na Halima mamake Anita. Hapana mwalimu, tafadhali usifukuze Anita shuleni. Pesa ya school fees nitalipa mwalimu, bado natafuta huku hali ngumu Nairobi. Na kuomba mwalimu, basi nipatie siku hata kama ni mbili, siku mbili tafadhali mwalimu, nitaleta pesa. Nitaleta pesa. Sasa hamna neno, asanti. Ah. Sasa mambo gani? Mi shida anisumbua daktari, shida anisumbua. Mtoto wangu ni mgonjwa ndio tena Anita atafukuzwa shuleni juu ya school fees. Mungu, mbona akubali nipitie hizi shida zote Mungu? Lakini Daktari, weza nikopesha pesa tafadhali, nini nikalipia Anita school fees alafu ndakurejeshea.
Tulia. Halima, ninaweza kuona nje dakika 2?
Ati wataka kuniona nje?
Ndio.
Kwa daktari, mimi ni mweusi aja hunionee huku ndani ya nyumba.
Namaanisha naweza kuzungumza na wewe pale nje.
Oh, wataka tuzungumze nje.
Ndio.
Hamna neno Abdalla.
Ndio mama.
Muangalie Mustafa alafu tuaja. Sawa sawa, hamna neno.
Sawa mama.
Iko hivi sasa.
Kwaje?
Sina pesa zenye ninaweza kukusaidia saa hii.
Aha.
Lakini niko na idea ile unaweza tumia ukapata pesa za kulipia Anita school fees.
Idea ipi hiyo? Idea muhimu kuliko pesa. Niambie idea.
Tambo sana. Kabla sijakuwa daktari, nilikuwa napitia mashida kama zako.
Nakumbuka venye ulikuwa umesota soti soti.
Sikuwa hata na pesa za school fees za kulipia mtoto wangu.
Aha. So ulifanya nini dadangu?
Ile time siku ya tour, nikatuma watu waende wakakidnap mtoto wangu shuleni.
Alafu ukafanyaje? Makubwa hayo.
Kisha the following day nikapigia principal simu.
Ukangoja. Ukampigia ukamwambia sasa atume pesa ndio mtoto wako aachiliwe.
Hapo sasa
Ah, dadangu nakwambia wewe ni mjanja kweli kweli. Acha nikwambia hata mimi nitafanya hivyo. Nitatafuta jambazi nimtume aende akateke nyara Anita wangu shuleni. Na wajua nini dadangu?
kabisa.
Kesho kwanza nakumbuka kuna siku nilienda kutembelea Anita shuleni, kisha akaniambia kwamba
Mama, mi shule ya niudhi. Imagine kila Saturday huwa tunaambiwa tuende tukafagie nje ya shule.
mwanangu, kwani kufagia nje ya shule shida iko wapi mwanangu? Mbona upendi usafi? Na usafi muhimu sana kwa maisha ya msichana kama wewe.
Sikatai usafi ni muhimu, lakini mbona mi na rafiki yangu ndo huwa tunapatiwa duty ya kwenda kufagia Saturday nje?
Mimi sioni shida mwanangu ya kufagia nje ya shule. Shida iko wapi hapo? Tatizo liko wapi?
Ah, mama, kuna tatizo.
Tatizo lipi hilo mwanangu?
Watu wenye hupita hapo hivyo kwa barabara wakituona wanaanzanga kutucheka na kutuita wheelbarrow.
Ati mawi nini?
Mawilbaro.
Mawilbaro.
Ndio mama.
Bas, kama Anita kesho atakuwa nje ya shule, then uko na advantage.
Hapo umesema kweli hapo. Lazima kesho nitume mtu aende akateke nyara Anita, kisha nipigie mwalimu mkuu simu nimwambie atume pesa. Hizo pesa nitumie kulipa school fees.
Hapo sasa, hii life lazima utumie akili kabisa.
Lazima unatumia ubongo. Sasa daktari, nimeshukuru.
Anyway, Halima, acha nirudi kwa chemist, si tutabonga baadaye.
Eh? Hamna neno. Asante sana kwa kushughulikia Mustafa.
Karibu, karibu.
Hamna neno dadangu.
Haya.
Bas, kesho ni ile siku. Pesa za school fees zimeshapatikana. Pesa za kwenda kuhamia Runda zimeshapatikana. Pesa za kufungua biashara zitapatikana. Principal, kesho utashtuka. Anita, kesho nakukujia. Kesho ni ile siku.
Wanafunzi, sime niende hapa maji ya kunywa saa hii narudi, sawa? Na msiongee na mtu.
Sawa. Sawa.
Mpango ni ule ule bado.
Ehe.
Hakuna kitu kimebadilika. Sawa sawa?
Tunaenda nawe ama?
Hapana, twende pamoja, twende pamoja manake sitaki Anita ajue tuko pamoja. Kwa hivyo wewe utaenda alafu mshike, sawa sawa? Au umepigia mtu wa pikipiki simu?
Lakini sijaambia kile anakuja kufanya.
Hata ufai kumwambia Kenya anakuja kufanya manake. Waona? Hii ni bunduki lakini ni bonoko.
Bunduki.
Utawaonyesha watashtuka. Ni bonoko. Ni bonoko.
Oh.
Sawa sawa. Lakini ukuonyesha najua lazima watashtuka. Sasa nenda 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 nenda.
Wambo, mi hakuna kitu nyenye uniudhi kwa hii shule kama kuja kufagia huku nje on Saturday.
Itabidi tumevumilia tu juu tukifika form 3 ma students wenye watakuwa form 2 watapewa hii duty. Na mbona umevaa hii skirt?
Rahisi ni ya Sato, wewe mbona umevaa hiyo yako mpya?
Ah, yangu iliibiwa.
Ah, iliibiwa na ukaibia nini after umeibiwa?
Majina hakuna, hadi mimi nitaiba tu.
Ah.
Excuse me, ladies. Can I talk with you?
Nani?
Nani?
Wewe.
Acha kuenda. Remember tuliambiwa hakuna kuongea na strangers tukifagia hapa nje.
Ah, nini nasumbuanga wanafunzi wengine? Ah, mbona namshika? Anita, Anita karibia huyu mtu shikwa Anita jameni, ni school fees na kutafutia Anita. Karibia huyu mtu akuteke nyara. Changamka Anita.
Wait, wait. Let me introduce myself. Ni kama mnijui. Mi si mtu hivi hivi. Mimi ni driver wa Willy Paul, Willy Pose. Actually tuka naye ako pale hivi ametulia kwa gari. Ni vile tulikuwa tunaenda naye show gari ka breakdown, so natafuta mechanic hapa.
Wait. Willy Paul mmoja.
Eh, Willy Pose.
Bwana mkunaji.
Bwana mkunaji, hata ako pale anakuna kuna.
Twende tukamuone wapi?
Amini umcheki.
Twende.
Ndio ule.
Ako wapi?
Ndio ule.
Ndio wapi?
Ndio ule.
Wapi?
Magoti chini. Piga magoti chini. Piga magoti, mkono juu. Tupa fagio huko. Wacha kuniangalia. Tulia, sawa? Nimesema kaa straight. Wewe msee wa pikipiki ya kikamu. Useme wewe ni sister yangu, sawa? Wewe nani?
Sister yako, brother yako.
Wewe nani? Sawa, tulia, hata ndio anakuja, tulia.
Ala, msee, si ulikuwa uko peke yako? Huyu nani tena?
Buda, huyu ni sister yangu, sawa?
Utaongeza fare.
Tutajua story mbele. Kalia, kalia, kalia tuende.
Amenikidnap.
Nyamaza, tulia, tuende. Nyamaza. Gurumisha hii nduthi tuende. Tuende.
Ui, ameenda.
Tuende.
Wainga, Anita ameenda.
Tuende.
Ui! Ui, Anita ameenda. Anita. Ui, Anita ameenda. Ui. Ui, Anita ameenda, ameenda.
Ameenda wapi?
Baba mwingine amekuja.
Mgani?
Akakuja akamkidnap.
Amemkidnap.
Akanionyesha gani, akaniambia nikisema ataniua na ataua Anita.
Na wameenda wapi? Wameenda wapi?
Umeenda hivi.
Aya, tuende kwa principal basi haraka haraka turipoti.
Ui, Anita, Anita, ui.
Tembea.
Hapo sawa, hapo sawa. Asante sana Mungu. Asalamu alaikum wabarakatuh. Malaria bilazi ya typhoid. Asante Mungu. Asante, ameshikwa. Ah. Nilijua Jemo ataniangusha. Hapo sawa, mission accomplished. Acha sasa nikae hapa kidogo kisha niingie ndani nini nikaambie principal ya kwamba nimepigiwa simu na majambazi wakaniambia niwatumie pesa manake wameteka nyara Anita. Na niko sure lazima principal atanipatia hizo pesa manake Anita alishikiwa shuleni. Na mwanafunzi yote akiwa shuleni ni responsibility ya walimu kuonyesha hakuna kitu kibaya kitatendekea mwanafunzi yote. Najua Anita already ametendekewa na kitu kibaya, najua lazima principal atanipatia hizo pesa niende nikaokoe Anita. Kisha hizo pesa nizitumia kulipa school fees. Mambo inaenda sawa sawa.
Kama unanifungia hapa hivi na mamangu akupatie pesa ujue si hatunanga pesa.
Nyamaza na ucooperate. Nyamaza, funga mdomo, umesikia? Umesikia? Funga mdomo na unyamaze. Nisikusikie ukiongea tena hapa. Hapa si kwenyu. Hapa si kwa mama yako, sawa?
Sorry, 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 madam. I'm very sorry. Sorry.
What's wrong with you?
Ouch, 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 madam.
Why can't you look where you're heading to?
Hata nilikuwa nakuja kwako. Kuna emergency.
What kind of emergency?
Tulikuwa tunafagia na Anita.
Alafu huyo mtu akamshika, akamkidnap,
Wait, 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 wait.
akamnyonga.
And where was the watchman when all this was happening?
Alikuwa ameendea maji. Sasa by the time anarudi alipata Anita ashakidnapiwa. Hata tulikuwa tunakuja na yeye.
And where is he?
Ametona Mr. Mwaneki.
Okay, go to class. I'll get to the bottom of this.
Okay.
Aki, thanks for coming. Nilikuwa nafikiria utaenda ukiendanga venye kiki mtu kilikuambia uende. Sikuwa nafikiria utarudi.
Msee, cheki bana.
Tembea.
Si uniache tu nirudi kwa ndugu yangu bana.
Simama hapo mdem. Unasema nini?
Sitaki shida na wewe. Si uliniita tu kazi, nimekufanyia kazi yako vizuri.
So, we simama hapo.
Acha tu niende bana. Niache tu niende. Niache tu niende.
Nikuache uende.
Eh, mimi
Nikuache uende. Nikuache uende. Tembea. Toka hapa. Toka. Toka mbio. Na usiangalie nyuma. Wewe msichana, tembea. Tembea. Simama hapo.
Ambia uende, sikuwa nafikiria utarudi.
unaona venye nilienda hivyo? Nilienda tu hivyo vizuri nikaficha motorbike hapo mbele. Nimerudi tu polepole nikiwafuata kachuom polepole.
Tembea. Tembea. Nyamaze, sisikie umepanua mdomo. Sawa? Nipe tai, nipe tai, nipe tai. Toa tai. Nisisikie umepanua mdomo. Tembea. Tembea.
Nikiwafuata kachuom polepole. Nimekuja sasa nikafika hapo, nikaona yenyewe hata siwezi kuacha na wewe ni mwana sijui. Acha nikufungue.
No, uko na simu yako unisaidie nipigie mamangu.
Hii simu yangu hata haina credit. Hebu acha nione huyu mjinga kaa na yake. Hata unakumbuka namba ya mama yako kweli?
Eh, naikumbuka. Ah, ameamka! Ameamka!
Hiyo masaa imeenda sana, nimelala ya kutosha. Nafikiria sasa mwalimu mkuu ashaambiwa ya kwamba Anita ametekwa nyara. Sasa ni wakati wangu wa kwenda kwa hiyo ofisi, niende nikaambie mwalimu atume pesa, maanake nimepigiwa simu na majambazi na wananilisha pesa. Ah, nishakuwa tajiri. Sasa mbona wewe unanipigia simu na nikamwambia sinipigie? Halo.
Hello mama, ni Anita.
Anita.
Ndio mama, nilikuwanga nimetekwa nyara nikiwa shule nikaletwa katika msitu mkubwa, lakini nimefaulu kutoroka.
Ati Anita umetoroka?
Ndio mama.
Anita umetoroka? Ah, jameni, sasa hii ni shida gani huyu mtoto ananiletea? Mbona anatoroka na mimi namtafutia school fees? Ah, kwani anafikiria na mabega? Kwani hawezi sense ya kwamba huu ni mpango wangu? Anita, Anita nisikize vizuri, eh? Ebu acha kutoroka, acha kukimbia, simama hapo. Simama hapo kwanza, huo mtu akuja kushiki Anita. Kwanza rudi pale huo mtu umemuacha, umwombe msamaha kwa kutoroka. Maanake Anita utaharibu maneno. Na kutafutia school fees na wajaribu kuharibu maneno Anita. Hebu rudi pale huo mtu wako.
Ah, mama, mimi sirudi, mtu ni mbali kwa anataka kuniua.
Hapana, atakuwa acha mambo mengi Anita. Sikiza kile nakwambia mwanangu, rudi pale huo mtu wako. Wanisikia Anita? Rudi. Halo. Hello.
Halo.
Hello?
Halo.
Kwani kameisha moto? Ah.
Mambo gani ya? Lakini nimemwambia rudi. Najua atarudi, najua atarudi. Anita, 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 najua utarudi. Usikuje shuleni utaharibu maneno. Najua atarudi, atarudi, atarudi. Bado pesa nitapata. 200,000 nitapata, nitazipata. Acha niende kwa ofisi niambie mwalimu nimepigiwa simu. Pesa nitapata. Anita najua sasa ameshikwa, ndiye anashikwa. Ndio ameshikwa basi, ameshikwa. Nimeona kwa akili mambo yote.
Ai, kwani nini mbaya na mama yangu? Mbona ananiambia nisirudi shule? I think kichwa yake yuko sawa. Guy, hata ndio ile barabara. Kumbe ndio inakuongelea msitu yenye tunaonanga tukiwa shule. He, acha niende niambie principal venye nilikidnapiwa nikaletwa kwa hii msitu. He.
Haina shida, bwana chief. Yes, thank you. Yeah, no problem. The last time she was seen outside the school compound. Yes. Yeah, when you get any information kuhusu mahali Anita ako, yeah, you'll tell me. Sawa, asante. Yes, come in. Ah, Halima ni wewe? Mama Anita, have a seat. Habari ya masiku.
Nyenyenyenyenye. Waniuliza habari ya masiku na shindanga nazo. Usiniulize habari ya masiku mwalimu, unakaa na ishingi na siku mimi? Eh? Nitajuaje habari ya masiku na sishingi nazo? Wacha nikwambie mwalimu, niko na hasira na wewe na hii shule mzima. Anita wangu alitekwa nyara mkifanya nini? Eh? Manake nimepigiwa simu na kijamaa fulani kaniambia kwamba sijui ameteka Anita nyara na anataka nimtumie pesa. Kwanza mwalimu nikuulize, ni ukweli ametekwa nyara?
Ni ukweli lakini nishaongea na bwana chief.
Waongea na bwana chifu afanye nini mwalimu? Waongea naye asaidie vipi? Wajua mtu ameniambia nimtumie shilingi 200,000 na kama sitatuma kwa wana Anita. Shilingi 200,000 zatoka wapi mwalimu? Eh?
Watumie basi.
Chini watumie. Kichwa chako kizuri mwalimu. Wewe na kiogoke kawe. Kichwa chake kizuri mwalimu, hata wafanya ni speaking tongues. Mwalimu, acha nikwambie. Anita wangu alitekwa nyara na ni shule. Na nyinyi kama walimu, mwanafunzi yote akiwa ndani ya shule, nyinyi ndio mapaswa kuensure kwamba kuna kitu kibaya kimemtendekea. Na sasa jua Anita wangu alishikiwa huku, nyinyi ndio mapaswa kugharamia. Nyinyi ndio mapaswa kujua pale pesa zitatoka ndio Anita aachiliwe.
Sawa basi, nimekusikia. I know the school is responsible for this.
Yeah, it is.
So, tutaenda kwa bank. Ni withdraw some cash, nikupatie 200,000 uende wapelekee.
Ah. Hamna neno mwalimu, Mungu akubariki, alhamdulillah, mwa ubariki uzidishiwe mwalimu. Ah, hamna neno, hata sikuwa na ubaya, ni venye unajua uchungu wa Anita ujuae Halima mama yake, uelewa mwalimu eh? Kwa hivyo hamna neno, tuweza enda sasa hivi.
Naelewa. Sawa.
Ah, mwalimu ubarikiwe, ubarikiwe sana mwalimu.
Sawa.
Ah, ubarikiwe. Ah, mwalimu mimi nakuombeanga kila siku.
Ala, Anita, ni wewe?
Ni mimi mwalimu.
Uko sawa?
Niko sawa mwalimu.
Ah, Halima, Anita ashapatikana.
Anita, Anita umeharibu mpango Anita. Anita nilikuambiaje Anita? Sasa shilingi 200,000 zitatoka wapi Anita? School fees imepotea Anita, mbona umeharibu mpango? Mwalimu si Anita wangu.
Nini mbaya na mamako?
Mimi hata sijui mbona you behave hivi. Mama ni mimi.
Mbocha nani mama? Mwalimu si mtoto wangu, mimi hata simjui mtoto wangu uko msituni ametekwa nyara. Mwalimu twende hizo pesa mwalimu.
Halima, Halima, mi sijui kenye unaongelelea na sijui nini inaendelea hapa, lakini mimi sikupi 200,000. Nimeenda.
Mwalimu, mwalimu, sione tuko kwa mtoto wangu mwalimu. Mwalimu.
Mama wanikana.
Nyenye nyenye nyenya. Wewe nitakuwa siku ya leo. Kuja hapa.